Na namshukuru kwa sababu hili jambo ameamua kulinyosha. Kuna baadhi ya mashabiki wa mpira wanatumiwa na watu wanawafadhili. Yaani kazi ya wale watu ni kutukana timu, ni kutukana viongozi. Yaani hawaeleweki kwenye timu gani? Maana leo kuna watu wako Manchester United. Leo Manchester United ina muda gani haina mafanikio?
Muda mrefu sana.
Kuna watu wa Manchester wamehama.
Wapo wanashabikia timu.
Huwezi ukaja ukapenda timu hizi ukubwani. Kama ndugu yangu alivyosema, lazima uwe mtu kuanzia utotoni, wewe ndio ulisi wako huo. Haiwezekani wewe kila siku kicha. Kama kuna mtu mmoja mwingine, kuna Saidi, kuna Mchome, kuna huyu nani, huyu Meja, unanielewa?
Saidi gani? Saidi.
Saidi huyo huyo.
Wanetu hapa hapa katoka hapa hapa.
Wewe mwenetu hapa. Yaani Simba acheze vizuri,
Yaani mzee Saidi au?
Mchome, Simba acheze vizuri, viongozi hawafai, wana timu haifai, wachezaji hawafai. Mchome Simba itakaosema, itakapocheza Simba itakavyofanya, anakwambia leo nimeona timu ile ni mbovu, sijapata kuona katika hii timu. Unaipenda hii kweli? Hii timu unaipenda kweli?
Lakini
Haiwezekani timu yako kila siku kichwa wewe unaitakia mabaya, unaisema vibaya, viongozi unawasema vibaya, na kuna watu wanafadhili ili ule hela sasa hivi. Kuna watu wamelipiwa tiketi za mwaka mzima kuingia kwenye mpira huu. Ona habari? Yaani kazi yao ni kuisema Simba vibaya, viongozi wabaya. Unanielewa? Yaani chochote anachokifanya Simba yeye kwake ni kibaya. Ili mambo yake afanyaje? Kama ndugu yangu anavyosema, ili maisha yao waishi.
Lakini mzee Masatu ni haraka zaidi kwa kumsema mzee Saidi na yeye yupo kwenye huo mfumo. Nini ambacho umekiona kwa nini umekiona kwake?
Sisi tunajua, si yuko hapa, sisi tunakijua. Sisi tunajua. Kama anabisha haja aseme hapa. Kuna baadhi wako kama 10 wanatumika. Unanielewa? Wanatumika kwamba nyinyi kazi yenu ili muweze kuishi.
Kwamba na yeye pia ameingia kwenye huo mfumo wa kutumika.
Yupo kwenye mfumo huo tunajua.
Lakini unamtambua kama mshabiki wa Simba.
Mimi yule ni ndugu yangu. Mimi sasa nimemkataa, sio mshabiki wa Simba. Hakuna mtu anaipenda Simba akaisema vibaya. Hakuna mtu anaipenda Yanga akaisema Yanga vibaya. Wewe umesikia tu Yanga, ngoja. Wewe umesikia kuna nani, nitajie mmoja ambaye anawatukana viongozi wa Yanga na wachezaji wa Yanga?
Wanasifia uongozi wao kwa sababu wanapata matokeo mazuri na wanatoa vikombe wanapojulikana.
Kwa nini? Umesikia kuna mtu anaishtumu Namungo au Pamba?
Sijasikia.
Kwa nini? Kwa nini we Simba tu?
Kwa sababu ina wapenzi wengi huko.
Ufadhili upo.
Jafeti.
Ngoja, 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 ngoja Nkoro.
Ufadhili upo. Ndio nataka kueleza mimi. Kama mtu anakataa aje hapa.
Sasa kwa nini sasa Simba hamwachukulie sheria? Kwa sababu
Kuna uhuru wa kuongea, wao wenyewe watajihukumu wenyewe. Simba inakwenda kuwapa majibu. Simba inakwenda kuwapa majibu wenyewe.
uhuru na mipaka.
Ndio una mipaka, una mipaka. Leo mimi Simba ilishakuwa kwenye ligi tayari. Siwezi kuwasema viongozi vibaya, siwezi kuwasema wachezaji vibaya. Kuna wakati inatokea, ni automatically. Kama mtu aliyefiwa huenda akaghadhabika katoka na panga joto waliojaa nje wamemuulia ndugu yake. Inatoka, lakini baadaye tempe kiisha atarejea kwenye uhalisia wake, ataendelea na maisha yake. Na mtu atajua tu kwamba huyu alifariki kwa sababu ya jambo hili mara moja.
Lakini
Lakini wewe kutwa miaka hakuna jambo moja la kufurahisha kweli.
mzee Masatu.
Yaani hata sasa hivi tuseme ina maana Mchome hakuna jambo lolote na sasa hivi linamfurahisha.